Siku ya leo nimetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kuleta habari njema za ufalme wa mbinguni. Safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale. Watakatifu wazidi kujitakasa, maana ni saa ya watu kukombolewa na hatimaye tuweze kurithi uzima wa milele. Mungu alituma mwanaye wa pekee kwa madhumuni makuu mawili. Dhumuni la kwanza, kuokoa roho zilizopotea na kuponya mioyo ya watu waweze kuona uzima wa milele. Haya mengine ni neema tu ya Mungu yatutosha. Lakini siku ya leo tuna ujumbe unaozungumza kwa habari ya kuvunja madhabahu za kifamilia zinazokuteseni, kuzibomoa na kuziharibu madhabahu zozote ambazo ziko kwenye familia, zinazowateswa kwenye familia yenu. Wengine wanateswa na magonjwa ya kisukari, wengine na presha za kushuka na kupanda, wengine magonjwa ya athma, wengine umasikini, wengine malango ya education, malango ya elimu, huwa watu hawafanikiwi kwa sababu kuna ufalme na zile mamlaka ambazo ziko kwenye familia ya kwenu. Na hakuna madhabahu isiyokuwa na nini? Na Mungu. Hakuna madhabahu isiyotolewa nini? Sadaka. Madhabahu yoyote inaabudiwa na kutolewa sadaka. Kwa hiyo yawezekana kwenye familia ya kwenu walikutolea sadaka, watoto wote waliozaliwa walitolewa sadaka kwenye ile madhabahu, na Mungu wao wa ile madhabahu akapokea wale watoto, akapokea ile familia. Ndio maana leo watu wanapita kwenye nyakati ngumu za kifamilia. Ameokoka lakini bado madhabahu inamtesa. Sikia nikwambie, wokovu ni kitu kingine, ni mahusiano yako na roho yako na Mungu. Lakini habari ya kuvunja madhabahu ambazo zinawateseni zilikuwepo duniani. Walifanya matambiko, walifanya ibada za wafu, walitambika, walimwaga na damu, na wengine madhabahu za vitovu. Kitovu chako ulipozaliwa au cha mwanao kilienda wapi? Wengine nywele siku 40 alipozaliwa zilienda wapi? Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni na nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wala msifanye hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao wende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na za dhabihu na za zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu, nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Mstari wa 7, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na nyumbani mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Tumalizie mstari wa 8, msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama anavyo vema machoni pake. Wapendwa, neno hili ambalo linazungumza kwa habari ya kuvunja madhabahu, Biblia inatueleza waziwazi, inasema kwamba hizi ndizo amri walizopewa wana wa Israeli kuzitunza. Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Ni amri ambazo Mungu amewapa, na tunaona katika amri hizi anasema kwamba mtakapofika kwenye ile nchi, hakikisheni vunjeni madhabahu zao. Biblia inasema vunjeni madhabahu.
Madhabahu, mahali ambapo kulikuwa na matambiko, kulikuwa na uovu, kulikuwa na uganga, kulikuwa na ushirikina, kulikuwa na ibada za wafu zinafanyika. Biblia inasema vunjeni madhabahu zao katika ile nchi mtakayoimiliki. Na anasema kwamba tena, anasema walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa yao mtakayomiliki. Mungu anawaambia wana wa Israeli, kumbuka yeye ni Mungu, bado anawaambia pamoja na kuondoka kuelekea kwenye nchi ambayo nataka mwende, hakikisheni mnavunja zile madhabahu, mnaisemesha ile ardhi, mnaiambia ardhi, sikia neno la Bwana. Kama kuna uganga, kama kuna ushirikina, kama kuna madhabahu, iambieni ile ardhi tapike uovu wowote ambayo yamkini ilihesabu taarifa za watu. Iko hivi, ardhi unaoishi kuwa inachukua taarifa zako kiroho. Narudia tena, ardhi ya kwenu ulikozaliwa, mahali ambapo umezaliwa kwenye kile kijiji, watu walimwengu wa giza, wachawi na waganga wa kienyeji, wakitaka kujua taarifa zako hawataangalia unakoishi hapa mjini, wataenda katika roho kijijini ukozaliwa. Narudia, ardhi huwa inatunza taarifa, inaandika, inaweka na picha, ina lebo kila kitu. Kwa hiyo wakitaka kujua taarifa za mtu huwa wanarudi kwenye eneo la asili aliyozaliwa, ni ukoo wa nani, ni mtoto wa nani, walikuwa na madhabahu gani. Kwa hiyo wanarudi kwenda kwenye ile ardhi. Kama mtu anatafuta na wachawi, wanasemesha ile ardhi na wakuu wa giza wa eneo lile na wakuu wa ukoo wenyewe wale wachawi wanapewa taarifa, wanaambia sasa, kwa sababu tumejua mzindiko lake na imani yake ni hii, alipozaliwa kitovu chake tunacho, alipewa bibi yake, tukapewa sisi miungu. Kwa hiyo mtu anachukua kitovu cha mtoto wake, madhabahu ya kitovu ama anampa mama yake au anampa bibi yake, alafu kile kitovu anakitunza. Umembeba mtoto miezi 9 tumboni, unahangaika naye usiku na mchana, ulali, unateseka. Yeye yuko kijijini amekaa, siku mtoto akizaliwa anatimiza miaka 40, siku 40, anasema nataka kitovu cha mjukuu, tena kwa hasira, nataka hicho kitovu. Sasa sijui kama anaenda kuchemsha supu, lakini kwa nini anakitafuta kwa hasira? Kuna mama mmoja, dada mmoja akawa amefunga ndoa vizuri, akapata mtoto wa kwanza. Masomo haya tulipofundisha, akawa amepata mtoto, amefikisha siku zile. Yule bibi alitafuta kile kitovu, aling'ang'ana, akaja mpaka Moshi mjini, akampata kijijini kule, akaja Moshi mjini, akamwambia nimefuata kitovu cha mjukuu wangu, lete. Anamwambia bibi, mama, huyu mtoto ni wa kwangu. Anasema hujajua taratibu za kifamilia wewe, lazima utaondoka kwenye boma letu, sisi hatufanyagi hivyo. Wajukuu zangu wote wameleta vitovu, tumeweka kwenye masale, kwenye migomba, tumeshika kwenye makaburi pembeni, au kwenye mafuvu ya vichwa ya wazee wa zamani, ama kama miungu na madhabahu kwenye masale. Anasema mama, sikia nikwambie, siko tayari kutoa kitovu cha mwanangu. Mama yule akapanda gari akarudi kijijini. Amepanda gari ameenda kijijini, mume wake anarudi. Mama alikuja, alifuata kitovu, akamwambia usingempa, unakataza cha nini? Kwa hiyo ni ugomvi mkubwa. Ghafla utashangaa yule binti anatolewa kwenye boma, anaambia yule mume, anamwambia kuanzia leo toka nyumbani kwangu. Kama umekataa taratibu za kifamilia, uone miungu na madhabahu jinsi ilivyokuwa na nguvu, mpaka imemvaa na mume wake, imekamata ufahamu wa mume wake, akamwambia lazima uondoke kwenye mji, lazima uondoke, maana hii ndio madhabahu yetu, ndivyo ambavyo tumeabudiwa, tumefundishwa hivyo. Wewe ni nani? Akasema niko tayari kuondoka, lakini sikuuza uzao wa mwanangu. Akarithi shida kwenye maisha yake. Akamwambia nipe kitovu, akakataa. Ile dada akasema, akamfukuza na mtoto wake akiwa mchanga, akasema niliondoka.
Akaenda akaendelea na shughuli zake, akapanga mahali pengine hapo Moshi mjini, katika nyumba yao akapanga, akaendelea, alikuwa ni mwalimu, anaendelea na kufundisha, kaweka na msichana wa kazi, anaendelea kufundisha pale. Akasema, akamwambia mume wake, umebadilisha msimamo? Bado. Haya, endelea na maisha yako. Siko tayari kuuza uzao wangu. Mwisho wa siku mtumishi akapita kule kijijini, akaenda kwenye nyumba ile ile, akaanza kuzungumza kwa habari ya madhabahu, nywele za uchanga siku 40, vitovu, matambiko, madhabahu ya jina. Akafundisha sawa sawa, wakamwelewa. Walipomwelewa wakaanza kupiga simu, Mpora, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Ehe, imekuwaje? Kumbe mambo haya na madhara namna hii. Akamwambia na mtoto wake, hebu pandeni huku mlimani mje. Kijana asema, mama, imekuwaje? Amekubali. Asema mimi sina shida, nipitie hapa na gari twende. Wameenda, ibada ikawa ni kubwa ya ukombozi wa madhabahu, wakaachilia damu ya Yesu, wakafanya disconnection ya madhabahu. Sasa kwa sababu msimamo wa mtu huyu dada alikuwa na msimamo. Biblia inazungumza, inasema kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa katika Mithali 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Neno la Mungu limehakikishwa, ni ngao kwa wale wamwaminio. Lakini Biblia inasema kwamba zivunjeni madhabahu waliokuwa wakitumikia miungu yao. Leo watu wengi wanateswa na madhabahu za magonjwa kwenye familia. Umasikini mlio nao ni madhabahu, na madhabahu ya ufukara kwenye familia ikiingia, yani jamani, hivi kweli hakuna hivi Mungu anawachukia kiasi gani? Watoto wote majanga, hakuna aliyebarikiwa hata mmoja, hakuna. Huyo ni Mungu anayechukia watu namna hiyo kwenye familia? Kama sio madhabahu, ni madhabahu. Wote ni shida. Wakiwa na tatizo wataenda nje kuomba msaada ili wasaidiwe na watu wengine, yamkini waliobarikiwa. Maana akiangalia katika ulimwengu wa roho kwenye familia ya kwao hakuna aliyebarikiwa. Vikao vya harusi wanawaita watu wengine, wakiangaliana wenyewe hakuna hata mmoja. Afadhali ya jana. Ni nini? Madhabahu. Kwa sababu babu yenu hajawahi kufanikiwa, alikaa kwenye nyumba ya nyasi mpaka akazeeka. Sasa usije ukafikiri kwamba ile madhabahu itakuruhusu wewe uendeshe gari nzuri, ulale kwenye nyumba nzuri, uishi maisha ya furaha, uwe na amani. Inakataa. Hata kama kufanya biashara namna gani, inakwambia no, wewe ni wa kukaa kwenye nyumba iliyotoboka toboka, kaa kwenye maisha magumu, ukose na chakula na uumwe na watu wakuchukie na bado uteseke, magonjwa ya kufuatilie, yani mpaka kuna watu watakuchukia bila sababu. Madhabahu. Kila mmoja anayekuona anakuona wewe ni mkosi. Wapendwa, mwenye madhabahu ya kufunga maisha yake, watu wanakukataa. Dada mmoja siku moja akasema, nimeenda kwa dada yangu tuliozaliwa tumbo moja, bahati nzuri yake amefanikiwa. Iliposema namwambia nakuja, akakata simu. Nikasema nikaenda. Anasema nikakaa, nikagonga, nikafunguliwa geti, nikaingia sebuleni, nikamkuta anaangalia TV na watoto wake. Nami nikaangalia, nikaanza kuangalia TV. Sasa watoto, yeye dada yangu akaondoka akaenda kulala, na watoto wakaenda kulala, nikaachiwa naangalia TV katuni. Saa 9 hakuna maongezi, hata kusema mdogo wangu vipi, unaendeleaje? Watoto wakaenda kulala, hawana tena mama mdogo, mama kalala, watoto, mama mzima mzima anaangalia TV katuni. Shida ni nini? Madhabahu. Kwamba unakataliwa mpaka na ndugu. Anasema nimeangalia katuni we, hata remote naogopa kugusa. Baadaye akaamka anasema, he, hujaondoka tu, hujachoka kuangalia hivyo vikatuni vya watoto? Anamwambia mdogo mtu. Yeye mwenyewe anamwambia mdogo wake.
Hujaondoka tu, haujui hata kusoma alama za nyakati. Niambie una shida gani? Muda wote umekaa unaangalia katuni kama mtoto hapa. Asema dada, sikia nikwambie. Nilikuja kuambia kwamba Mungu amenitendea jambo zuri. Mimi ni yule mlionicheka kipindi kile. Walizoea kumwona hana kitu, lakini majira ya madhabahu ya Bwana ikifika, ikitema mzigo, lazima mambo ya mazuri wa kuheshimu. Wengine wanaweza kudharau kwa maisha uliyo nayo, lakini hawajajua mbele ya maisha yako, hawajajua destiny yako tomorrow. Hawajajua kusudi la Mungu kesho. Ni nani anayejua kesho ya mtu? Unaweza kumcheka mtu leo, lakini hawajajua kesho yako imekaaje. Watakudharau leo, watakucheka. Hawajui ile madhabahu uliyokuwa imebeba imevunjika. Umeingia kwenye madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila unalolifanya linaenda, biashara inaenda, ukigusa unaenda, kila kitu kinaenda. Alipovunja ile madhabahu ya miungu na kumwambia dada yake kwamba nimebarikiwa kwenye mambo fulani. Alipovunja ile miungu, walijua ameenda kama yule yule aliyomzoea, aliyokuwa kapuku, hana chochote. Naye akatulia, akatulia vizuri tu bila shida, angalia mchezo unavyoendelea. Akamwambia, nimeleta habari njema. Mungu aliniunganisha na mtu fulani akanipa mtaji, kanipa milioni 30. Sasa akaniambia nifanye biashara. Nikawa nasafiri kwenda China, naleta nguo, nasafirisha kwenda Malawi, napeleka mpaka Zambia. Nimeenda zaidi ya mara 5. Nimeshanunua kiwanja, nimeshajenga na nyumba ya vyumba vitatu nzuri Boko. Yesu anajibu. Acha wakucheke leo, hawajajua madhabahu uliyoibeba ni ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Afu akamwambia, na isitoshe nimekuja na IST yangu iko nje cha usafiri changu. Hey, hongera mdogo wangu jamani, yaani nakupenda wewe. Wewe unanipendaje? Unanipendaje kwa mfano? Unanipendaje? Akamwambia, mimi nimwambia makavu, nimwambia mmeniacha naangalia katuni. Mnajua mimi ni yule wa jana. Mwambie mwenzako mimi sio yule wa jana. Sema mimi sio wa jana. Sema tena mimi sio yule wa jana. Madhabahu lazima ivunjike ili nibarikiwe na nitabarikiwa. Nataka nikwambie jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Wataiona kesho yako, wataona baraka zako, wataona maendeleo yako. Madhabahu ikivunjika, wataisoma plate number ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikivunjika, unaongeza na cha pili, unanua hichi, unafanya na kile, lakini madhabahu ikikufunga huendi mahali. Kuna aina kuu za madhabahu. Ya kwanza ni ya Yesu Kristo, ya pili ni ya ulimwengu wa giza, shetani na majeshi yake. Lakini madhabahu ya Yesu Kristo ndio hiyo tunayo inayotuhudumia kwenye maisha yetu, na ndio hiyo inayotutoa kwenye madhabahu za mateso. Nikakwambia kwamba leo watu wanapata shida ya uzao, wengine wamebeba roho za ugumba, kwa sababu ukiangalia kwa mashangazi watoto wanazaliwa mmoja au wawili, wengine hakuna kabisa, kwa sababu kuna madhabahu za utasa. Na Biblia imeeleza hakuna aliye tasa wala aliye mgumba, wanateseka kwa hizo madhabahu. Ana elimu nzuri, anafanya, anatafuta kazi, amemaliza na degree na masters, lakini hawezi kupata kazi. Ana elimu nzuri sana, hata kama akifanya biashara angalau ile elimu yake aliyosoma basi angalau msaidie kwenye malango ya elimu. Hakuna kitu kinaenda. Kinachozuia nini? Madhabahu.
Biblia inasema zivunjeni kabisa walipokuwa wakitumikia miungu ya kwao, mtakayomiliki mataifa juu ya milima mirefu na vilima na chini ya miti yenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni na nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu zao zikatilieni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Biblia inasema zifuteni madhabahu zao. Eneo jingine, madhabahu ya ardhi. Watu wengi wananunua viwanja, anafurahia kupata eneo la ardhi, lakini hajauliza spiritual area, eneo ambalo ile ardhi ya eneo lile imebeba roho gani. Unaenda kununua kiwanja, lakini ni madhabahu ya mtu mwingine. Alipokuwa anatengeneza kile kiwanja aliyekuuzia, aliweka mganga wa kienyeji, akaisemesha na ile ardhi, akaiambia mambo fulani. Kwa hiyo wewe unasema kiwalani ni kiwanja chako, umekilipia fedha na ukajenga na nyumba, lakini katika ulimwengu wa roho sio cha kwako, ni cha kwao. Ndio maana unakuta umetoka kwenye nyumba ya kupanga, lakini umeingia kwenye nyumba yako uliyojenga kwa gharama, huwezi kulala. Mara unawezeka hivi, mara mateso, mara mandoto. Ndoto zinaweza zikaunganisha 20 kwa dakika 15, ndoto 20. Kiamka kichwa kinauma. Maana ile ardhi uliyojenga, hati ya nyumba ni ya kwako, na kwenye ardhi inajenga ni ya kwako, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vyao walivyoviweka, na wengine wanaweka kwa makusudi. Kila wanachokifanya kinaharibika, maana kuna kitu walikichimbia huko chini. Walimwaga damu ya mnyama, wakachinja mbuzi, wakanyunyiza kwenye vile viwanja, kwenye ile ardhi. Usije ukafikiria ile damu itaacha kunyamaza, lazima itaanza kuwapiga. Ni lango la adui kukupigeni ndani ya nyumba. Magonjwa, watoto kuumwa, ndoto za ajabu. Wao unashangaa mume na mke wanaanza kufarakana, wameingia kwenye nyumba nzuri, wao ndio talaka zinaanza. Mara ghafla mume anaanza sema nakupa talaka, sikutaki nikuone hapa. Au mwanamke anasema mimi naondoka hapa, sasa kukaa mahali hapa. Maana katika ulimwengu wa roho ile ardhi ina lango la uharibifu. Ndio maana Biblia inasema, anawaambia wana wa Israeli kwamba vunjeni madhabahu zao kwenye ile ardhi, kwenye miti yenye majani mabichi na milima na mabonde, ziteketezeni na maashera yao na nguzo zao. Na tumefurahia tumejenga nyumba, lakini hujafanya land deliverance, ukombozi wa madhabahu ya nini? Ya ardhi. Unafika kwenye ile nyumba, umeingia, fedha haipatikani tena, ugomvi kila siku, magonjwa, watoto wanabadilika tabia, we mwenyewe dishi linaanza kuyumba, maana chini ya ile ardhi kuna madhabahu. Biblia inasema zivunjeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko aina nyingi ya madhabahu, lakini lazima zivunjike leo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema kila madhabahu, sema kila madhabahu inayonifuatilia mimi kwenye maisha yangu. Simama kwa miguu yako na sema tena, sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo. Madhabahu yoyote inayonifuatilia mimi, madhabahu yoyote, iwe ni ya umasikini, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya mauti, iwe ni nywele na ukitovu ambacho kilichukuliwa, siku ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema Bwana. Hiyo nywele ya uchanga zilizokatwa Bwana na akapewa bibi au babu, leo zinanitesa mimi, au hicho kitovu amepewa bibi au babu, au nimewapa mwenyewe, ninaomba rehema. Sema ninaomba rehema. Sema tena ninaomba rehema. Madhabahu, sema madhabahu yoyote uniachie sasa. Sema damu ya Yesu ikalipe gharama ya damu ya ng'ombe, damu ya tambiko, damu ya uganga, damu yako Yesu. Sema damu yako Yesu. Sema kwa sauti, damu yako Yesu ikalipe gharama kwa watoto wangu, kwenye masomo yangu, kwenye afya yangu, Kwenye biashara yangu, madhabahu yoyote unanifuatilia, ninakuamuru achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema tena, ewe madhabahu. Sema ewe madhabahu unanifuatilia, ninakuteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema vunjika. Sema ninavunja kila madhabahu yoyote inayonifuatilia kwenye maisha yako. Biblia inasema unapotamka wewe mwenyewe, mimi sijui madhabahu ya kwenu, tamka mwenyewe, sema madhabahu yoyote, hiyo kwa watoto, hiyo kwa familia, Mungu naomba kikavunjike. Kama kuna sarakasi za moja mbili tatu, kuna vitu ambavyo huvielewi kwenye familia, anza kumwambia Bwana Yesu, Bwana wa mbingu na nchi, anza kumwambia Bwana Yesu chochote kile. Baba, ninakataa madhabahu ya maganga na umaskini ambayo iko ndani ya familia hii. Ninapeleka sadaka ya damu yako Yesu ikanene mema, ikavunje Bwana. Endelea kuomba, vunja hizo madhabahu, mwambie ninavunja madhabahu yoyote, iachie maisha yako, iachie watoto wako. Endelea kuomba, jifunze kutamka, tamka, tamka, tamka kila madhabahu yoyote inayotesa familia yako, inayotesa uzao wako, ikavunjike kwa damu ya Yesu, ikavunjike kwa damu ya Yesu, ikavunjike kwa damu ya Yesu, ikavunjike kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ikuachie, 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 ya tambiko, ya uganga, ya ushirikina, ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka ushindi, natamka ushindi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ikuachie, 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 ikuachie. Natamka ushindi kwenye familia yako, kwenye mipango yako. Hiyo madhabahu achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia baraka zake, achia watoto, achia hiyo biashara, achia hiyo kazi. Ewe madhabahu, achia, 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 achia masomo ya watoto, achia afya zao, magonjwa ya kurithi ninateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba damu yako ishikane mema, damu ya Kalvari kapite, damu ya ushindi kapite. Pita na nguvu zako Bwana, pita na uwezo wako Bwana, pita na mamlaka yako Bwana. Hiyo madhabahu ya kafara na ibada iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie watoto wako, iachie hiyo biashara. Ewe madhabahu, toka na mwachie, toka na mwachie, toka na mwachie. Natamka baraka, natamka ushindi, natamka mafanikio kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.